بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان المتلازمان على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tutaendelea na madarasa haya ya kumueleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika kitabu cha Ashifa cha Al-Qadhi Iyadhi. Naam, na tulifika katika maelezo ama aya ambazo Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ameapa kisha akaeleza fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kile kiapo kinatilia mkazo zile fadhila. Tukaanza na wadhuha, kisha tukasema katika darsa hii tutaingia katika maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema Bismillahir Rahmanir Rahim, wan najmi idha hawa ma dhalla sahibukum wama ghawa wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini au adna فأوحى إلى عبده ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى إذ يغشى السدرة ما يغشى ما زاغ البصر وما طغى لقد رأى من آيات ربه الكبرى. Naam. Alqadhi Iyadhi ametaja hizi aya kisha akasema maulama wamekhtalifiana katika tafsiri ya An-Najmi. Neno An-Najmi aqwali ziko nyingi katika yani vitabu vya mufassirina. Baadhi yao wamesema An-Najmi iliyokusudiwa hapa yani ni Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wengine wakasema la, An-Najmi hapa ni nyota kama ilivyo maana yake ya kilugha. Wengine wakasema An-Najmi yani ni Qur'ani maana yake. Kwa hivyo hizi ni khilafu ambazo zilikuwa baina ya wanazuoni. Asema Al-Qadhi Iyadhi kuwa aya hini ama aya hizi zimetaja miongoni mwa mafadhila na utukufu na usharifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam vitu vingi sana. Kwanza akasema ameapa Mwenyezi Mungu, kisha akataja kuongoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yani kuwa Bwana Mtume hakupotea. Ma dhalla sahibukum wama ghawa, hakupotea huyu rafiki yenu, sahibi yenu, wama ghawa, wala hakupondoka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo asema Al-Qadhi Iyadhi pia Mwenyezi Mungu amemtakasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kutokana na kufuata shahwa na hawa. Ndio aliposema pale wama yantiqu anil hawa, yani chochote atakachosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hakitokamani na hawa, hakitokamani na hawa ya nafsi, yani hawa matamanio ya nafsi. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sio kama sisi, hatamki kulingana na matamanio ya kibinadamu, la, wama yantiqu anil hawa. Kisha asema Al-Qadhi Iyadhi asema na pia Mwenyezi Mungu ameonyesha ukweli wa yale ambayo yeye anafanya nini, anayazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, in huwa illa wahyun yuha. Kisha asema kuwa Al-Qadhi Iyadhi asema pia Mwenyezi Mungu akabainisha wazi kabisa kuwa chochote anachokisema au yale anayosema Bwana Mtume ni wahi, na wahi wenyewe ameletewa na Saidina Jibril ambaye ndo shadidul quwa, yeye ndio mwenye nguvu yani za juu sana, nguvu nyingi sana. Kisha Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akaeleza pia katika fadhila za Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kisa cha Isra. Kisa cha Isra wengi tukijua, somo kila Rajabu. Kisa cha Isra Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilivyotokea. Na hususan maulama wasema hapa makusudiwa ni miraji, maanake katika sura hii ya Wanajmi maelezo mingi mpaka aeleza Al-Qadhi Iyadh asema hapa mpaka alipofika Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenye nini? Kwenye Sidratul Muntaha. Na hapo kama tunavyojua ilikuwa ni miraji. Pia Bwana Mtume sallallahu yani na bwana yani Mwenyezi Mungu akabainisha katika hizi aya kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yale aliyoona ni haki aliposema afatumarunahu ala ma yara, je, nyinyi mwashindana naye kwa yale ambayo yeye ameyaona? Subhanallah.
Angalia Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anavyomsifu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akaendelea Qadhi Iyadh asema pia Mwenyezi Mungu akabainisha kuwa Bwana Mtume ameona aya za Mwenyezi Mungu ama aya ya Mwenyezi Mungu kubwa kabisa. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asemaje? La ilaha illa Allah. Laqad raa min ayati rabbihil kubra, kwa hakika yeye ameona kutokana na aya za Mola wake ile aya kubwa kabisa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amefanya nini? Ameiona. Kisha la ilaha illallah. Pia Mwenyezi Mungu Qadhi Iyadh aendelea kusema pia maana mambo kama haya Mwenyezi Mungu pia ameashiria kule kwenye suratul Isra, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa, mpaka mwisho wa ile aya Mwenyezi Mungu ameashiria yani safari hii ya Isra na nini na Miraji. Naam. Kisha pia Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu akabainisha yale mambo, yani kuwa kuna mambo mengine Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ameona watu hata hawezi kuyafahamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema fa auha ila abdihi ma auha. Subhanallah. Fa auha ila abdihi ma auha. Na Mwenyezi Mungu akampa wahi mja wake, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yale aliyompa wahi. Subhanallah. Maana yake yani hatutoelewa mpaka Mwenyezi Mungu hana haja ya kufafanua. Wanazuoni wa balagha wanasema hii ndio namna inaitwaje iliona yani ufasaha zaidi ya kueleza kuwa hili jambo ni jambo kubwa sana, hamwezi kulielewa nyinyi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema tu fa auha ila abdihi ma auha. Naam. Kisha Al-Qadhi Iyadh asema aya hini ama aya hizi aya tulizozitaja zinakusanya yani kutakaswa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiujumla, na kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni maasum, yani amekingwa, Mwenyezi Mungu amemkinga kutokana na kueleza wahi kimakosa, amemkinga kutokana na kueleza mambo yote kimakosa. Jalla Jalalu amemzuia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pia nafsi yake ama moyo wake pia umekingwa. Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu asema ma kadhaba alfuadu ma raa, na haikudanganya ule moyo wake, kifua chake hakikudanganya kwa lile aliloliona. Subhanallah. Yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yale anayosema kuwa aliona ni mkweli. Kwa hivyo moyo wake Mwenyezi Mungu amefanya nini? Ameutakasa. Kisha pia asema Qadhi Iyadh, Mwenyezi Mungu akatakasa ulimi wake kwa neno lake wama yantiqu anil hawa, na yeye Bwana Mtume hatamki kutokana na matamanio ya kinafsi. Kisha pia Mwenyezi Mungu mwisho Al-Qadhi Iyadh asema Mwenyezi Mungu akatakasa macho yake akasema mazaghal basaru wa ma tagha. Yani macho yake Bwana Mtume hayakupondoka wala hayakuchupa mipaka. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam mpaka kuangalia kwake ilikuwa ni kuangalia kuna kumridhisha Allah Jalla Jalalu, na aliangalia yale anayostahiki kufanya nini kuyaangalia, na akayaona yale anayostahiki kufanya nini kuyaona. Na hizi ndo neema ama fadhila ambazo Al-Qadhi Iyadh amezitaja kutokana na aya hini ama aya hizi zilizotangulia, na tunaona ama tunafahamu kuwa Allah Jalla Jalalu ametukuza sana Bwana Mtume, manake kabla ya kutaja neema hizi kwanza ameapa, wanajmi idha hawa, ameapa. Kwa sababu gani? Kile kiapo kinatilia mkazo haya maneno yatakayokuja baadaye, kinaashiria kuwa haya maneno yatakayokuja ni ya hakika na ni lazima yatukuliwe kwa nguvu. Naam, tutaendelea inshallah kutoka hapo. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi awwalan wa akhira.